Habari yako, unaitwa nani?
Naitwa Shamila Adnan Sasia. Katika upande wa siasa ni mjumbe halmashauri kuu wilaya ya Temeke, lakini katika upande wa UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania. Lakini katika Brave Woman mimi ni mwanachama hai wa Brave Woman.
Wewe kama mwanachama hai wa Brave Women, ni mafanikio gani ambayo umeyapata?
Na mimi kama mwanachama wa Brave Woman nimepata mafanikio kuhudhuria semina mbalimbali ambazo zinahusiana na ujasiriamali, lakini pia semina ambazo zinaweza kunisaidia mimi kama mwanamke katika upande wa uwekezaji. Kwa maana sisi wanawake unajua ni watu wazuri sana wa kuwekeza kushinda wanaume, hilo liko wazi. Kwa hiyo Brave Woman inamfundisha pia mwanamke kujiamini na kujisimamia katika upande wa familia, lakini pia katika upande wa uwekezaji.
Sawa sawa. Na una lipi la kumwambia yule mwanamke ambaye aliyeko nyumbani ambaye hafahamu chochote kuhusu mambo ya uwekezaji ama Brave Woman? Una lipi la kumwambia huyu mwanamke?
Kwa kifupi, hii ni taasisi ambayo inamkwamua mwanamke kiuchumi, lakini pia inamjenga kielimu, kisiasa. Kama mfano mzuri, mimi ni mwanasiasa lakini bado pia nipo kwenye Brave Woman. Kwa hiyo mwanamke aliyokuwepo nyumbani aamke. Wanawake saizi tunapambana, na ikiwemo mfano mzuri tunao ni rais wetu Mama Samia, yupo pale anatuongozea hii nchi, nchi imenyooka. Kwa hiyo mwanamke aliyokuwepo nyumbani atoke. Ukikaa nyumbani hakuna atakaye kuona, ukitoka unakutana na watu wengi. Kwa hiyo nawashauri sana wanawake wenzangu waliokuwepo majumbani watoke waje wajiunge na Brave Woman. Kuna fursa mbalimbali zikiwemo ajira, ujasiriamali, ni mengi mengi mno.
Shukrani.
Shukran.